Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika wakati huu mbele za uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Namwona Mungu akibariki tena maisha yako, akiyapeleka mbele tena maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoweza kukuchelewesha usifike mbali kwenye maisha, vitu vinavyoweza kukuchelewesha. Jana tuliona vitu vinavyoweza kukuchelewesha, mojawapo ni kujilinganisha, competition. Maandiko yasema kwamba maana hatujihesabii sisi wenyewe kwamba ni bora kuliko wengine, kwa sababu wao wanaojilinganisha wao kwa wao hawana akili. Wao wajilinganisha wao kwa wao, na usipokuwa na akili huwezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoweza kukuchelewesha kwenye maisha, na tusema kwamba shetani anaweza asikuzuie kupata mema, lakini anaweza akakuchelewesha kupata mema. Anaweza asikuzuie, lakini anaweza akakuchelewesha, na anatuchelewesha kupitia sisi wenyewe. Maandiko yanasema adui mkubwa wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. So anatucheleweshaga kupitia sisi wenyewe. Kuna vitu ambavyo anahakikisha kwamba tunavifanya ili kwamba tubaki tumechelewa, tubaki tumechelewa. Na nini kinaweza kikakuchelewesha kwenye maisha? Bwana asifiwe. Na asubuhi tutaangalia matumizi mabaya ya fedha. Matumizi mabaya ya fedha. Naomba tufahamu ya kwamba kila fedha inayokuja mkononi mwako Mungu ameruhusu kuipata. Yohana anasema mtu hawezi akapata chochote isipokuwa amekipata kutoka kwa Bwana. A man can receive nothing except he has been given from above. Mtu anaweza asipate chochote kama hajakipata kutoka kwa Mungu. If you have not received it from the Lord. Yohana 3:27. Anasema Yohana akajibu, mtu hawezi kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. So kila unachokipata kimetoka kwa Mungu. Mungu anasema fedha ni zangu, dhahabu ni zangu. So hata fedha ulio nayo ni mali ya Bwana, sio mali yako. Mungu amekupa. Now, ili kuweza kwenda vizuri kwenye maisha, lazima ujue namna kutumia vizuri fedha yako. Matumizi mazuri ya fedha yatakusaidia kwenda haraka kwenye maisha. Matumizi mazuri, kwa sababu fedha inakuja kujibu maswali fulani, inakuja kushughulikia maono fulani. Sababu nyuma ya kila maono lazima kuwa na provision. So provisions comes to answer the questions of vision. Upaji, fedha inakuja kushughulika na swala la maono. So usipotumia vizuri fedha, utaanza kuhangaika na utadumaa. Kwenye kitabu cha Luka sura 15 tunaona vijana wawili. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa na watoto wawili, na mdogo akamwambia baba yake, asema unipe ninachostahili, mali ile inayoangukia kwangu. Asema yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu, mstari wa 12, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyake, sema isiwe kesi hapa. Kesi kunaulizwa narudi saa ngapi? Hebu niondoke zangu. Akakusanya vitu vyake, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. Na alipokwisha kutumia vyote, njaa ikagonga odi. Mimi njaa. Umekuja kufanya nini? Nimesikia kama umetumia vyote. Anasema Baada ya kutumia vyote, njaa haikuja wakati anavyo. Njaa haijagi wakati una kila kitu. Siku umemaliza kila kitu ukajisikia wewe ndio wewe, mimi ndio kidume, kunyweni mnachokitaka. Ukimaliza utasikia tu ngongongo, wewe nani? Mimi njaa. Umekuja kufanya nini? Nimesikia kwamba umetumia vyote, kwa nimekuja kukunyosha. Nimekuja kufanyaje? Kukunyosha. Now njaa ikaja. Angalia kilichotokea huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipokwisha tumia vyote, njaa ikaingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kulisha nguruwe. Watu kama ninyi hamtaki kukaa mjini, shambani. Nenda huko ukajifunze kwa nguruwe. Naye anakulaga vyote, unajua nguruwe haachagi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni huko. Anasema kwamba akampeleka ili alishe nguruwe, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Ni hii ilitokeaje? Baada ya kutumia vibaya alichokuwa nacho. Haikuwa dhambi kumwomba Baba ampatie anachohitaji, wala haikuwa dhambi kusafiri. Kusafari zinaongeza exposure, zinaongeza akili. Lakini kwa huyu jamaa safari ilikuwa ni safari ya matumizi. Safari ya matumizi. Kuna watu ambapo fedha, matumizi ya fedha yanaongezeka fedha inapokuwepo. Alipanga kule chakula, ale chakula cha 2000 sababu fedha ipo, anakula chakula cha 10,000 sababu hela ipo. Mara nyingi tunakuwa na matumizi mazuri sana tukiwa tuna hela. Nikipata hela nitafanya 1 2 3, nikipata hela ngoja iingie. Na wengi wamechelewa kwenye maisha kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha. Matumizi mabaya ya fedha. Na tunamwona Yesu, mafanikio ya Yesu yalikuwa ni kwa sababu hana matumizi mabaya ya vitu. Jesus angeweza kutumia kila kitu vizuri, kila kitu vizuri. Yesu angaliweza kutumia kila kitu vizuri. Angalia kitabu cha Yohana sura 6. Na utagundua ukiwa na mtumiaji mzuri wa vitu, utagundua ulicho nacho kinatosha. Ulicho nacho kinatosha. Ulicho nacho kinatosha. Maandiko yasema na hilo, na mstari wa 5 asema basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? So alikuwa na budget. Bwana Yesu asifiwe. Now asema na hilo alinena ili kumjaribu Filipo, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi hawa, kila mmoja apate kitu tu. Kumbuka dinari 200. Walikuwa ni watu kadhaa, so ilikuwa ni budget ya watu wake. Yesu hakusafiri bila budget. Alikuwa ni mtu ambaye kila anakoenda kuna budget. So kulikuwa na budget ya mikate ya dinari 200 kwa ajili yake na wanafunzi wake. Kwake ingetosha. Lakini mikate hii, bajeti hii haitatosha kwa kundi kubwa hili la watu. Haitatosha. Maana ni kwamba wakati anaenda hakupanga matumizi ya nani? Yesu alikuwa ni anayeweza kuamrisha miujiza. Sikiliza ile kwa makini sana. Yesu alijua kwamba ana uwezo wa kuamuru miujiza, lakini yet alienda na bajeti. Sasa ndugu yangu, kama wewe ndio ungekuwa kama Yesu, mbona ongeni? Yesu alijua kwamba ana uwezo wa kuamrisha fedha ikaja, lakini bado alisafiri kwa namna gani? Kwa budget. Budget ya dinari 200 kwa ajili yake na wanafunzi. Asema hilo aliwaambia kwa jaribu tu, alijua kabisa budget tulionayo haitoshi watu kundi kubwa kama hili, lakini hilo aliwaambia Kuwajaribu. Asema wanafunzi wake, mmoja wapo Andrea ndugu ya Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Akasema, waketisheni watu chini. Na nini katokea? Akashukuru. Na angalia mstari wa 12. Anasema nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee hata kimoja. Kusanyeni vipande vilivyobaki. Sema matumizi mazuri ya rasilimali. Sema tena matumizi mazuri ya fedha. Kusanyeni vipande vilivyobaki. Ndio maana watu waliofanikiwa hawadharau shilingi 100. Ni watu ambao hawajafanikiwa, maskini, na anakuambia shilingi 100 tu hiyo, shilingi 100 tu hiyo. Lakini watu waliofanikiwa hawadharau shilingi 100, hawadharau shilingi 1000. 1000 na yenyewe pia ipo kwenye mipango. Nasema nini asubuhi ya leo? Ukitaka kufika haraka kwenye vitu, lazima uwe na matumizi mazuri ya fedha. Yesu alikuwa na matumizi mazuri ya fedha. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, kazitafakari njia zake. Yeye hana msimamizi, yeye hana mkuu, lakini anajiwekea chakula chake wakati wa njaa. Anajiwekea akiba. Napozungumzia matumizi mazuri ya fedha, nazungumzia habari ya budget, pia nazungumzia habari ya akiba. Matumizi mazuri ya fedha, nazungumzia budget, nazungumzia akiba. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Hekima gani? Mstari wa 7, angalia. Asema verse 7, asema kwa maana yeye hana akida wala hana msimamizi wala hana mtu mkuu. Angalia mstari wa 8. Bwana asifiwe. Asema lakini, asema ujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Sikiliza sababu kwa nini tumekuwa maskini, sababu kwa nini tumefika mahali hatujaenda ni kwa sababu hatujawa makini na kujiwekea akiba. Babangu Pastor Paul Nature anasema akiba unayoiweka ndiyo fedha unayojilipa mwenyewe. Kila fedha unayoipata unapotumia, kuna watu unawalipa, sawa? The people you are paying them, unawalipa kwa sababu ya kazi unayoifanya. Yaani kwa kuwa dukani pale anauza Colgate, kwa unamlipa kukaa dukani, sawa? Mwenye kununua chumvi unamlipa kwa kuuza chumvi, yaani ametafuta chumvi amekaa pale, so wewe unamlipa. Lakini unapomaliza hela yote, kwa mfano ulipata 100,000, yote umetumia kuwalipa watu, usipojiwekea budget, usipojiwekea akiba, maana ni kwamba umejidhulumu wewe, hujajilipa. Wewe hujajilipa. Yaani wewe ulichokifanya ni kwamba hela yote ambayo umelipa umempatia mtu wa kumlipa. You have not paid yourself. So anasema kwamba learn to pay yourself. Jifunze kujilipa mwenyewe kwa kujiwekea nini? Akiba. Akiba. Na natumiaje fedha zangu vizuri? Nawezaje, natumiaje fedha zangu vizuri ili niweze kukimbia kwenye maisha? Namba moja, kwenye kila fedha unayoipata kumbuka sadaka. Kwenye kila fedha, nimesema kila fedha unayoipata kumbuka sadaka. Kwenye kila fedha unayoipata kumbuka sadaka. Kumbuka sadaka. Na sadaka ya kwanza ni sadaka ya zaka. Toa 10% ya mapato ya fedha uliyoipata. Hata 1,000 kuna fedha ya Mungu hapo. Usijipotezee kwamba hii ni fedha ndogo sana. Ufalme wa Mungu una operate, unafanya kazi kwa kanuni, unafanya kazi kwa mfumo. So mfumo ukikukuta kwamba you don't fit, yani una vigezo vya kuwa tajiri, unakuweka kando. Na moja kigezo cha kuwa tajiri Ni kuwa mwaminifu kwenye zaka. Ufalme wa Mungu ni mfumo unakukamata wenyewe. Yaani kama vile mashine za kuchagua mchele. So una seti kwamba kila punje ambayo imebunguliwa iweke kando. Kila punje. So inapokutana na punje haijanyoka inawekwa kando. Yaani hata punje ikijitetea, unajua bwana nilibunguliwa na wewe mwenyewe wakati unanichagua, yenyewe haisikii, kaa kando kwanza. Kaa kando kwanza. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya. Inapokagua na kugundua kwamba wewe ni mwizi, ulipaji zaka, anakuweka kando. Ngoja kwanza mpaka ukomae. Wewe hujakomaa bado. Hujakomaa bado. Kwenye mambo ya fedha wewe uaminiki. So ukipewa bora usiaminike kwa hizi 500 500 na 5,000 na 10,000. Wewe ukipewa milioni 10, wewe ukipewa milioni 200, kutoaminika kwako kuta graduate, kutaanza kuwa, kutajenga uasi ndani. Utaanza kutumia fedha yako hiyo hiyo kwanza kutangaza, unajua zaka, Mungu alikuwa amekosea tu. Kwa nini? Una hela. So njia rahisi ya kukufanya kwamba ujielewe, anakuweka kwanza kando. Zaka, sadaka kwanza. Sadaka ya pili, sadaka ya nabii. Kwenye fedha zako lazima kuwe na mtu anaweza kuzungumza kwa habari ya fedha zijazo. Kwa habari ya fedha zijazo. Kwenye fedha yako tenga fedha ya nabii. Maandiko yanatuambia kwamba, asema kwamba sisi ambao tunawalisha mambo ya mwilini ni haki yenu ninyi kutulisha sisi mambo ya roho. No, sisi tunawalisha mambo ya rohoni, ni haki yenu kutulisha sisi mambo ya mwilini. Maandiko yanasema pia kila mwanafunzi ni haki yake amshirikishe mwalimu wake katika mambo yote. Yaani mambo yote maana ni mambo yote. Kila fedha unayoipata kuna sehemu ya baba yako wa kiroho, kuna sehemu ya mtumishi wako wa kiroho, sadaka ya nabii. Kila watatu, sadaka za maendeleo ya ufalme wa Mungu. Kwenye kila fedha kumbuka sadaka. Kina namba mbili, nawezaje kutumia fedha yangu vizuri? Namba mbili, tumia fedha zako kwa budget uliojiwekea. Budget haina maana mpaka uandike mahali. Budget ni kitu ambacho ulikitamani kabla fedha haijaja. Budget ni kitu ambacho ulikifikiria kufanya kabla fedha haijaja. Na inapokuja uwe mwaminifu kutumia kwenye kile kitu ambacho ulikusudia. Usibadilishe badilishe matumizi. Kwamba ulitamani fedha mtaji, fedha mtaji imekuja, alafu unasema hey, zile kucha zile sijanunua, oh, zile kucha, oh, sijabandika kucha, jo, muda mrefu sijabandika kucha. Hey, zile nywele sijaenda kutengeneza saluni. Usibadilishe badilishe matumizi. Sikiliza, Mungu anaoperate kwa system. Akiona kwamba wewe sio mwaminifu kwenye mipango yako, anakuona kwamba ufiti kwa ajili ya provision ya mbinguni. Kitu pekee ambacho atakachokupatia ni hela tu ya kula, lakini hela ya kuendelea utashangaa utapata. Uwe mwaminifu kwenye mipango ulionayo, kwenye budget ulionayo, kwenye budget ulionayo. Na moja kitu ambacho mimi nafanya, nikishakuwa na wazo la kitu nikakiandika, hela yote itakayokuja kutoka hapo itaingia kwanza huko, hata kama 5% ya ule mpango, I will put it there. Nataka Mungu aone kwamba ili kitu imemaanisha na niko serious now, nitaweka hapo, hata kama ni 20,000 nitaweka. Nitamwita mtu, we utakuwa mhasibu wangu, this 20 ni kwa ajili ya kazi hii, please kaa nayo. Usibadilishe badilishe matumizi. Kuna vitu ambavyo unaonaga aibu kuweka kwenye mipango, Kwamba yani uweke kwenye mipango nywele uwekage. So hela ikija unaweka haraka kwenda kuweka kope mpya. Hujaweka kope siku nyingi. So unawekaga kwenda kununua jeans nzuri. So unaona kwamba sijanunua hichi kiatu siku nyingi bwana, hebu nikanunue. Kama haikuwa kwenye mipango, weka kando. Hiyo hela sio mwisho kupata. Kuna hela nyingine itakuja. Weka, tumia kwa mipango. Namba 3, tumia lakini kumbuka akiba. Tumia lakini kumbuka akiba. Tumia lakini kumbuka akiba. Nimesema akiba ni kujilipa mwenyewe. Tumia huku ukikumbuka kujiwekea akiba. Kwenye hela unayoipata weka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hela unayoipata. Na moja ya kanuni ambayo naitumia, Ninatumia nikishatoa 10% ya fedha yangu, then naigawa kwa makundi matatu, asilimia 30 30. So sadaka, fungu la 10 sihesabu kama sadaka, fungu la 10 nahesabu kama pesa ambayo natakiwa nilipe baada ya kupata hela, sio ya kwangu kabisa. So matumizi yangu yanakuwa kwenye asilimia 30 30. So asilimia 30 kama nipata 100,000, 10,000 kishatoka zaka, then 90,000 tunagawa kwa tatu, asilimia 30 Bwana Yesu asifiwe, inaweza kuwa ni sadaka, uwekezaji kwenye ufalme. Asilimia 30 matumizi yangu binafsi, asilimia 30 uwekezaji, yaani vitu ambavyo nataka kwa ajili ya kuwekeza kwa manufaa. So inaweza kuwa 30,000 tena, hiyo 30,000 nitaweka kwenye kitu ambacho nataka kukijenga au kukitumia kwa ajili ya ubora. Na hakikisha kwamba unafanya vitu kwa kuweka akiba kwenye hela unayopata, weka akiba. Utachelewa kufika kama utajifanya kwamba we uelewi kwenye mambo ya fedha. Yaani fedha unaitumia. Fedha haipo kwa ajili ya matumizi, fedha ipo kwa ajili ya uwekezaji. Ukiitumia, ukiwa tu ni mtu ambaye ni mtumiaji wa fedha, oh, hiyo fedha hautaiona. You must invest. Lazima kuwa na uwekezaji. Unaweza kukamua asilimia 30 ya mwisho ya uwekezaji, unaweza kama kuwekeza tena kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme, kama kwenye 30, mimi kwenye kila hela nitakayopata asilimia 30 itakuwa ni kwa ajili ya kubadilisha zile microphone. So that is investment. Huu ni uwekezaji. Hiyo tena sio sadaka, huo ni uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe. So unawekeza kwenye ufalme. Unawekeza kwenye ufalme. Asilimia yako 30 hakikisha unawekea matumizi ambayo unatamani kuyafanya. Kuna vitu usipoweza kuvi outgrow, yani kuvishinda, my friend, kwenye eneo la fedha utahangaika. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza leo pokea neema na pokea hekima ya matumizi mazuri ya fedha katika jina la Yesu. Na fedha ikitumika vizuri, utagundua kwamba kila wakati unapohitaji kufanya jambo kuna fedha ya kushughulikia. Kuna fedha ya kushughulikia, na kwa sababu hiyo hutachelewa. Na kuombea siku ya leo neema ya kutocheleweshwa na matumizi mazuri ya fedha, pokea katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, inua sauti yako kwa Bwana na mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, nakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, tunalibariki na kulinua jina lako katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ninakuombea leo fedha haitakuwa kizuizi chako. Ninakuombea siku ya leo neema ya kupata mema, pokea katika jina la Yesu. Ninakuombea kibali na kuombea utukufu katika jina la Yesu. Nenda umebarikiwa.